Sina haja ya kurejea yote hayo kwa sababu wameongea kwa kirefu sana. Hapa studio nilikwambia tutakuwa na mgeni na tayari amekwisha kuwasili. Sio mwingine ni Monalisa Joseph Ndala, katibu uenezi wa ACT Wazalendo. Karibu sana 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 sana, Monalisa.
Asante sana.
Tunayo furaha kuwa na wewe asubuhi ya leo. Umependeza, you look beautiful and amazing.
Yeah.
Asante.
Karibu sana na rangi yake unaona eh?
Wanasema hizi rangi unasema ni zile wanasema kama kusema endangered species, yani ni kati ya viumbe ambao wako hatarini kutoweka.
Ehe. Wanastahili kulindwa maana watu walizonazo wanazikopoa.
Ndio rangi hii hapa. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, karibu sana. Tuanze kuzungumzia hali ya kisiasa katika chama chako. Vipi mchakato ulienda vizuri na vitu kama hivyo?
Kwanza hali ya kisiasa ni kutoe hofu na niwatoe hofu watu wote. Mimi nadhani kwa maoni yangu iko sawa tu, lakini mchakato ule kuna baadhi ya kanuni zilikiukwa.
Ndio sawa.
Na mimi kwa sababu ni mwanachama na kiongozi, wajibu wa kwanza mwanachama ni kulinda chama, viongozi na mali za chama. Kwa hiyo mimi kukilinda chama manake ni katiba, kanuni na sheria tulizojiwekea. Kwa kanuni inanielekeza kwamba chama kilikosea. Kwa hiyo mimi nalinda maslahi mapana ya chama, na ndio maana nikataka chama kijisahihishe kwa kuandika barua kwa katibu mkuu.
Lakini Monalisa, kwanza kabisa ni nini ambacho kilikusukuma wewe, kwa sababu kama mjumbe wa mkutano mkuu kupinga hadharani jina la Luhaga Mpina kuteuliwa kuwa mgombea urais kupitia ACT Wazalendo, ulipata courage gani? Kwa sababu wewe ni mtu mzito ndani ya chama. Pengine kipi ambacho kimekusukuma zaidi? Sawa, ndio kulinda, lakini inawezekana hawa wengine wote walikuwa wako pamoja kuhakikisha kwamba Luhaga Mpina basi tumepata jembe ambaye atasimama pale juu. Wewe binafsi kitu gani hapa cha ndani sema hii mbona kama sio sawa?
Ni kanuni, narudia tena kusema ni kilichonisukuma kwanza ni kanuni.
Naam.
Na naomba tuzipitie wote kwa pamoja kama utapata.
Sawa.
Okay.
Nitakuelekeza tukifungua page ukurasa wa 23.
23. Sawa.
23.
Ndio.
23 hii inaongelea, ukisoma 16 hapo.
Sifa za wagombea uongozi ndani ya chama.
Hii inaongelea jumla ya watu wanaotaka kugombea.
Yeah.
Kwa usome alafu nitakuonesha ukurasa mwingine.
Okay, kwa hiyo nisome mpaka kipengele cha kwanza, cha ngapi?
Hebu kisome.
Hii yote ya kwanza hii 16 hiyo ya kwanza.
Ya kwanza, eh? Wanasema wagombea wote wa nafasi mbalimbali ndani ya chama, udiwani, uwakilishi, ubunge na uraisi watapaswa kukidhi vigezo vya sifa za kiongozi wa ACT Wazalendo kama zilivyoainishwa katika nyongeza ya kwanza ya katiba sehemu ya 3 na 4. Kanuni za uendeshaji chama ikiwa ni pamoja na haiba, taswira na makatazo ya wanachama na viongozi wa ACT na Azimio la Tabora. Pamoja na sifa za kikatiba na kikanuni zilizoainishwa katika katiba na kanuni za ACT Wazalendo, wagombea wanaowania uteuzi wa chama kwa nafasi za kuchaguliwa kwenye vyombo vya serikali watapaswa kuwa na sifa mahususi kama zilivyoelezwa hapa chini.
Haya. Sasa hii ni kanuni ya jumla.
Okay.
Fungua ukurasa wa 24.
Sawa.
Anza namba 4.
Wagombea wa urais mkato viongozi wa chama katika ngazi ya taifa. Mosi, awe mwanachama wa ACT Wazalendo kwa muda usiopungua mwezi mmoja kabla ya tarehe ya mwisho ya uteuzi wa wagombea wa chama.
Tuendelee.
Kipengele cha pili, awe ni mtu anayejitegemea kutokana na chanzo halali cha kipato kutokana na shughuli halali. Kipengele cha tatu nasema awe tayari kutangaza mali binafsi na vyanzo vyake kabla ya kuteuliwa kugombea kwa kufuata utaratibu ulioainishwa katika sehemu ya 6 ya nyongeza ya kwanza ya katiba ya ACT Wazalendo. Kipengele cha 4 nasema awe ni mtu aliyethibitika kuielewa itikadi, falsafa, misingi na sera za ACT Wazalendo na aoneshe utayari wa kuisimamia na kuiishi. Kipengele cha 5 nasema awe ni mtu anayeonesha kuyaelewa matatizo ya Tanzania ya sasa na ya muda mrefu, mwenye maono mapana juu ya maendeleo ya Tanzania ya sasa na kizazi kijacho.
Sawa. Tumalizie ili tupate mjadala mzuri.
Sawa.
Okay.
Nenda ukurasa wa 4. Ukurasa wa 4.
Ukurasa wa 4. Kwa tunarudi mwanzo.
Leo ni kusoma tu hapa.
Sawa, ngoja tuingie class.
Tuangalie vifungu, kanuni.
Aha. Ukurasa wa 4.
Ukurasa wa 4.
Anza kusoma kwenye aidha.
Ukurasa wa 4 huu hapa. Ukurasa wa 4. Naona kama siuoni au umechomoka.
Labda umechomoka.
Hebu angalia vizuri.
Ni mwanzo kabisa, mwanzo.
Au ukurasa wa 4, sawa. Mwanzo kwenye utangulizi.
Umeupata eh?
Yes.
Kwenye utangulizi Anianzie kwenye aidha.
So yes, soma hapo kwenye aidha. Yeah.
Anasema aidha, tunatambua na kuzingatia kwamba demokrasia bila utaratibu na kanuni hugeuka kuwa vurugu na hupelekea taasisi yoyote kugeuka kuwa pango la kupiga soga.
Sawa.
Mwisho.
Sasa
Tuanzie wapi?
tuanzie popote ambapo wewe utaona inafaa, lakini nimetaka tusome hapa kwenye utangulizi kwamba tukikiuka kanuni na taratibu kwenye taasisi yoyote ile, haiwi tena taasisi, inakuwa ni kikundi cha kupiga soga.
Okay.
Kwa kilichonisukuma mimi ni hizi kanuni ambazo tulizitunga wenyewe, tunapaswa kuzisimamia.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo umeona zimekiukwa.
Yes.
Kwamba tunatambua na kuzingatia kwamba demokrasia bila utaratibu na kanuni hugeuka kuwa vurugu na hupelekea taasisi yoyote kugeuka kuwa pango la wapiga soga.
Sawa, Monalisa, kwa nini sasa ndio ujitokeze kusema unapinga, unampinga ama unapinga uteuzi wa Mpina kuwa mgombea wa chama chako tena hadharani badala ya kwenda kuzungumza ndani ya chama, kwa sababu unayo nafasi kubwa na nzuri tu ya kuweza kutoa maoni yako? Kwa nini?
Asante. Kwanza niliwashauri viongozi. Nikawaambia kumpokea Mpina ni kuvunja kanuni na kukiuka taratibu zetu za chama.
Okay.
Kwa hiyo kumpokea tutakuwa tumejikosea na tunaweza kupelekea kukosa mgombea urais kwa sababu hana sifa, tunaongozwa kwa mujibu wa kanuni.
Kanuni.
Hawakunisikia. Tarehe 14 baada ya kushauri sana na baada ya tarehe 14 kutangaza kwamba Mpina tarehe 15 anaenda kuchukua fomu, nikaona sasa ni wakati sahihi wa mimi kuchukua hatua. Kwa tarehe 14 nikaandika barua na tarehe 15 ilipokelewa na ofisi ya katibu mkuu.
Kabla hajachukua fomu.
Kabla hajachukua fomu mimi nilikuwa nimeshawasilisha, lakini wao tayari walikuwa wameshaandaa taratibu zao.
Okay.
Oh.
Na umezungumzia kuhusiana na yes, ilikuwa katika nini? Kuhusiana ile kwamba awe amejiunga na chama ndani ya mwezi mmoja.
Ukurasa wa 24.
24.
24.
Hii hapa. Ndio.
Unataka kusoma tena?
Anasema wagombea wa urais viongozi wa chama katika ngazi ya taifa. Hapa ina maana kwamba hakuna cha udiwani wala
Yani hii ya ukurasa wa 23 ni ya jumla.
ya jumla.
Jumla imeongelea mbunge, udiwani, lakini huu ukurasa wa 24 umekuonesha kabisa sifa za mtu ambaye apitishwe na chama au kupendekezwa kuwa rais ni lazima awe mwanachama kabla ya mwezi mmoja mchakato wa ndani wa chama kutangazwa.
Na kuwa rais kabla.
Sasa mimi na nyinyi tutakubaliana kwamba wakati chama chetu kikitangaza mchakato wa ndani ya chama kuanza, wa nani nani anataka kugombea nini, ndugu Mpina alikuwa CCM, si ndio? Kwa sababu sisi tumetangaza mwezi wa 4 tarehe 18. Katibu mkuu ndo katangaza kwa mwanachama yoyote ambaye anaona amejipima, anakidhi sifa na vigezo, anaweza kuchukua fomu na kugombea. Wakati huo
Kwa hiyo ina maana kwamba tayari tarehe ishapita.
tayari tarehe ishapita, muda umeshapita.
Muda ushapita.
Wakati huo manake ili Mpina awe alikidhi vigezo, manake awe alijiunga kwenye chama aidha mwezi wa kwanza au mwezi wa pili au mwezi wa tatu.
Kabla ile ya April.
Yes, kabla ya katibu mkuu kutangaza. Ndio kanuni inavyotuelekeza.
Okay.
Mwezi mmoja kabla ya mchakato kutangazwa.
Lakini mchakato ulifanyika, mkaona na ulikwisha kuandika barua lakini haikujibiwa. Na hata siku alipofika Mpina kuchukua kutangazwa rasmi kwamba atakuwa mgombea, ulikuwepo katika chama. Hukuweza kuzungumza lolote.
Kwanza haukunielewa. Mimi nimeandika barua tarehe 14.
Ya mwezi huu.
Barua yangu hii nimeandika tarehe 14. Baada ya kufanya majadiliano na mashauriano na viongozi wa chama na hawakunisikiliza. Kwa hiyo kwa sababu hawakunisikiliza, na wajibu wa mwanachama ni kulinda chama na mali zake pamoja na viongozi. Ukisema chama ndo hizi kanuni, ndio chama chenyewe ni kanuni.
Mpina aliingia lini ACT? Umeandika tarehe 14. Mpina aliingia lini?
Mimi niliandika ili kuzuia Mpina kwa sababu si nimeshauri, kwa hiyo nikaona niende kiofficial, sababu tukizungumza mimi na wewe ni kama tunapiga story, lakini officially ni ile barua kwa
Ndio.
Document ile.
katibu mkuu. Kwa hiyo ndo niliipeleka tarehe 14. Baada ya tarehe 14 Mpina kutangaza kama anaenda kuchukua fomu tarehe 15 ya tume. Kwa hiyo chama kilikubaliana na Mpina. Ila Mpina kwa makisio. Manake wote tulikuwa tunasikia rumors, Mpina anaenda, anakuja ACT, anaenda kuwa mgombea urais. Anaenda, anaenda, ila wote tulimuona tarehe 5. Tarehe 5 ya mwezi huu wa 8, siku ya kikao cha kamati kuu na halmashauri kuu ya chama, ndio Mpina alitangazwa kuwa mwanachama na kuwa mtiania.
Ndio.
Baada ya fununu.
Baada ya fununu. Kwa hiyo mchakato tukirudi tupate uhalali wa tunachozungumzia, tukirudi nyuma, mchakato wa kura za maoni wa CCM umeisha tarehe 28, si ndio majina yalitoka? Wakati huo sisi tumeshatangaza mchakato wa ndani ya chama wa nani anataka kugombea nini ni mwezi wa 4. Kwa hiyo maana yake kipindi sisi tunatangaza, Mpina bado ni mwanachama wa CCM na alikuwa amejiandaa kuwa mbunge wa Kisesa, lakini baada ya kukatwa ndio kaja ACT kugombea urais. Kwa kanuni zinamtoa nje moja kwa moja ndugu Mpina,
Kwamba hastahili.
hastahili.
Okay. Kabla ya Mpina, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya viongozi wa juu, ni nani ambaye pengine mlikuwa mnaonesha imani naye kwamba huyu anaweza akasimama kwenye kugombea urais kupitia ACT?
Ndio.
Kulikuwa kuna majina ambayo yalikuwa yako tayari pale kwamba pengine huyu amekuja kuwafunika wenzake na kuwanyang'anya haki yao?
Kulikuwa kuna wakati tu mchakato umetangazwa, kiongozi wetu wa chama ndugu Dorothy alitangaza hadharani nia na alifanya mahojiano na vyombo vingi vya habari, si ndio?
Ndio.
Na aliendelea kufanya harakati zake za kuwatangazia umma kwamba ana wakati ukifika atagombea urais. Mpaka juzi tumemaliza, tulikuwa kwenye ziara tarehe 15 ndo ziara ya mwisho imeisha ya mwezi wa 7. Dorothy alikuwa kwenye ziara akijinadi kama mgombea urais. Kwa hiyo wapo watu ndani ya chama ambao wanakizi sifa na vigezo vya kuwa wagombea urais. Wanazo sifa na wapo ni viongozi wetu wanatuongoza. Hauwezi kusema mtu kama kiongozi wa chama ambaye anatuongoza wanachama karibia maelfu kwamba hana sifa ya kuwa mgombea. Haiwezekani. Na yes, alikuwa amejiandaa kuwa mgombea.
Kwa hiyo Dorothy amenyang'anywa tonge mdomoni.
Mimi na wewe tukubaliane hivyo.
Unaamini msimamo wako unaweza kuathiri taswira ya chama mbele ya umma kwa wapiga kura kwa kiwango gani?
Mimi nadhani msimamo wangu hauharibu chochote. Hauharibu chochote. Kwanza unatuweka sehemu nzuri. Msimamo wangu naamini unakisaidia chama. Kama tutafanikiwa kumuondoa Mpina kuwa mgombea urais, na kipa credit chama changu, kwa sababu kitaonekana ni chama kinachosikiliza na kinafuata demokrasia, na ni chama ambacho kimekataa kutumika kuchukua watu ambao tayari wamekuwa mabaki kwa chama kingine ili waje kuwa wagombea. Tutapata credit na umma utatupa kura kwa kila atakayegombea. Na hili nalisema kila wakati, watanishukuru baadaye. Sababu mimi naona watu wengi hawaridhishwi na namna vyama vya upinzani tukisubiri wagombea watoke kwenye chama tawala, wakati tayari tuna viongozi wenye nguvu, wenye ushawishi na uwezo. Kwa hiyo leo kama Mpina asingekatwa, angekuwa mbunge wa Kisesa, ACT isingekuwa na mgombea urais?
Angekuwepo.
Angekuwepo. Sasa kwa nini tusubiri mabaki? Kwa nini tuvunje kanuni? Halafu haitusaidii chochote. Watu wanaotoka CCM wanakuwa na hasira, wana chuki na vyama vyao kutokana na waliofanyiana huko. Angalia hata kwa Membe. 2020 tulifanya makosa haya haya, na nilishauri Membe si mtu sahihi. Ni bora tuache kuweka mgombea urais kama tunaona hatuna mtu, kuliko kwenda na mtu ambaye katoka CCM. Na baada ya mchakato Membe si alirudi CCM. Tulifaidika nini? Tulipata nini? Membe alitusaidia nini? Yaani tuseme kwamba mtu akitoka CCM akija kwetu tunapata nini? Kwamba Membe alisaidia tukapata wabunge wengi, alisaidia ruzuku kupanda, alisaidia tukapata madiwani wengi. Hakusaidia chochote. Kwanza alikidhoofisha chama, alituachia hasara kubwa, jina la CCMB alilikuza, kwa maana tulionekana tunapewa wagombea kutoka CCM. Kwa hiyo hatupaswi kurudia makosa haya.
Huoni kwamba labda umechelewa ama mchakato umechelewa kwa sababu tayari bila shaka ACT Wazalendo mmeshaenda kwa msajili wa vyama pale mkachukua fomu ya urais. Mnaendaje sasa? Mwanze mchakato upya.
Hatujachelewa. Na ili nawaambia viongozi na nilishauri, hatujachelewa. Sababu mchakato wa ndani ya huu wa kuchukua fomu na kurudisha hizi za kiserikali unaisha tarehe 27. Kwa hiyo hata tarehe 27 unaweza kuchukua fomu na kuirudisha. Hatujachelewa. Maamuzi yapo kwa viongozi. Wanataka twende bila mgombea urais au wanataka tupate mgombea urais anayejua falsafa ya chama chetu, anayekidhi vigezo. Yaani hayo maamuzi yanabaki kwenye ofisi ya katibu mkuu. Sababu Mimi naamini nitafuata taratibu zote mpaka nihakikishe Mpina ameinguliwa, kwa sababu kanuni inanilinda na inaniongoza.
Hapo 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 Monalisa, response ikoje kwa wanachama wengine au viongozi wa ngazi za juu ndani ya chama kufuatia msimamo wako huu? Kuna watu ambao wanakuback up au unasimama Monalisa kama Monalisa peke yake? Manake inawezekana nguvu yako tu ikashindwa na nguvu ya watu wengi.
Yeah.
Yani ikoje, mwitikio umekuwaje kuhusiana na swala hili ndani ya chama?
Kwenye jambo lolote ni lazima upate watu. Kuna watu watakao kubaliana na wewe, kuna watu ambao hawatokubaliana na wewe. Kwa hiyo wapo viongozi wanaoniunga mkono, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, baadhi. Wajumbe wa baraza kivuli wenzangu mawaziri wananiunga mkono baadhi, sio wote.
Ndio.
Viongozi wa majimbo na kata baadhi, sio kata zote wala majimbo yote wananiunga mkono. Wenye viti wa mikoa na makatibu baadhi wananiunga mkono. Na hawa wako tayari hata wao kama inahitajika waonekane kwamba wapo viongozi wengine wanaoniunga mkono, wapo tayari wakati ukifika.
Kwa hiyo wamekuweka front. Sasa kuna
Hapana, mimi niliona makosa. Ni kama niyaone makosa nije nikwambie haya ni makosa, wewe utaniunga mkono, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba waliniweka mbele, ni mimi niliona makosa haya. Kwa hiyo baada ya kuona makosa nikashirikisha wenzangu kwamba tunakubali kurudi tulikotoka, tunakubali kurudi 2020, kwa tuzisimamie kanuni.
Kilikuwa ni kikao cha aina gani? Wewe na hao ambao wanakuback up.
Ambao mlikutana?
Ni kikao tu cha mapenzi makubwa kwa chama chetu.
Sawa. Sasa swali langu lingine kabla sijampisha Sofia, kanuni zinavyojieleza unaonekana uko sahihi kwa mujibu wa kanuni, uko sahihi kabisa.
Ndio. Kwa mujibu wa kanuni. Yeah.
Huoni kwamba hii sasa inakwenda kuleta mpasuko, kwa sababu umezungumzia kuhusiana na wale watu ambao wamechungulia hizi kanuni kutokana na ujio wa Mpina, kwamba pengine wakakata tamaa kwamba kumbe sisi tumepambana na hiki chama kwa muda mrefu, then anakuja tu mtu ndani ya wiki moja au wiki mbili, alafu mnamweka pale juu kabisa. Ina maana sisi hatuna thamani yoyote ndani ya chama. Huone hili linakwenda kuipasua ACT?
Hapana, sisi ACT mimi naamini hatutapasuka kwa hili. Ila kama viongozi watashupaza shingo, mpasuko unaweza kutokea. Lakini mimi naamini ofisi ya katibu mkuu ni msikivu, atakinusuru chama kuingia kwenye mpasuko kwa kunijibu barua yangu na kuchukua hatua haraka iwezekanavyo. Kwa sababu muda tunao, tunaweza kuitisha mkutano mkuu wa dharura ambao tukapata mgombea urais atakayepigiwa kura na kupendekezwa na mkutano mkuu, na tukaenda kuchukua fomu.
Okay.
Na iko ndani ya katiba.
Iko ndani ya katiba, si hujakidhi vigezo, unaandika barua, hata watanukuu vifungu, watatuma kwenye ofisi ya tume ya uchaguzi kwamba huyu bwana alipendekezwa kimakosa, tumegundua kwamba tumefanya makosa, kwa hiyo tumejisahihisha, tunamtoa huyu, mtu wetu sahihi ni huyu.
Ndio. Sawa sawa.
Inaeleweka
Na
Sawa sawa.
na inakubalika ya.
inakubalika vizuri. Kuna watu ambao wanazungumza baada ya kuzungumza kwamba wanasema uko kinyume na vile ambavyo inatakikana, yani unaenda kinyume na taratibu zilivyo. Unadhani hii ni sahihi wanachosema, ikiwa viongozi waliona mchakato mzima ulivyo na wanatambua kanuni zinasema vipi?
Yaani mimi ndo nakosea? Nakosea wapi? Mimi sijakosea popote. Taratibu zinanielekeza kwamba ukiwa na malalamiko unamwandikia katibu mkuu. Nimeandika barua, si ndio? Sasa nimekosea wapi?
Umefuata taratibu.
Nimefuata taratibu. Hakuna pahala nimekosea. Nilianza kwa kuwashauri viongozi, baada ya kuona hasisikilizwi na puuzwa, nikafuata taratibu kuandika barua. Kwa mimi niko ndani ya taratibu kwa sababu naheshimu taratibu na kanuni. Niwaambie tu watu wengi hawajui. Ni kanuni hizi hizi zilitumika kuniondoa mimi. Tuna kanuni za uchaguzi hizi hapa. Hii ni kanuni ya uchaguzi ya kudumu ya uendeshaji wa chama kwa wagombea wa nje ya chama wa kiserikali, kwa maana ya urais, ubunge na udiwani.
Okay.
Na tuna kanuni nyingine ambayo hiyo huwa inatumika kwenye chaguzi za ndani ya chama. Kwa ile kanuni ya ndani ya chama iliniondoa mimi. Mwaka jana tulifanya uchaguzi, mkutano mkuu. Mimi nilishinda kwa 72% ujumbe wa halmashauri kuu ya chama taifa. Lakini ujumbe wangu nilidumu nao kwa siku 3. Mwanasheria mkuu wa chama aliniita na kunisomea kanuni na vifungu na kuniambia nilikosea, kwa hiyo sifai kuwa mjumbe.
Wakaniandikia na barua, wakaniengua.
Na
Nilibaki kuwa mwanachama na kabaki na cheo changu cha naibu waziri kivuli pamoja na mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ujumbe wa halmashauri kuu sikuwahi kushiriki tena vikao na hawakunitambua kama mjumbe. Kwa hiyo mimi niliheshimu kanuni. Wao ni nani wasiheshimu kanuni?
Ulikosea kitu gani hasa?
Walileta mfumo mpya ndani ya chama. Sasa mimi nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu kwa miaka 5 iliyopita. Kwa baada ya uchaguzi mwingine zikatungwa kanuni hizo mpya kwamba ni lazima tuwe na kanda. Kwa hiyo utagombea kwenye kanda unayotoka inayosoma wanachama wako. Mimi niligombea nyanda za juu kusini, lakini ikiwa ni mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa wanachama wangu mimi unasoma Dar es Salaam. Kwa hicho ndo kifungu kilichofanya wao kuniengua. Kuna utofauti gani na hii ya Mpina?
Monalisa, endapo viongozi wenzako wakisimamia msimamo wao kwamba wako sawa, japokuwa makabrasha yanaonyesha kabisa kwamba uko sawa, wao wakasema hauko sawa, huhofii hatua zozote za kinidhamu kutoka kwa viongozi wa juu wa chama chako?
Wananichukulia hatua za kinidhamu kwa sababu gani? Mimi sina pahala nimetukana mtu. Mimi nimesimamia kanuni, Na natakiwa kufanya hivyo kukilinda chama, si ndio? Sasa wakinichukulia hatua itakuwa wametumia ubavu labda kunifukuza chama. Na wananifukuza chama kwa misingi ipi? Sababu lazima waitishe kamati kuu ya chama au mkutano mkuu, wanijadili, nijieleze, ndio wanaweza kunifukuza kama nitakutwa na hatia. Sasa hawezi kunifukuza kama hayo yote hayajafanyika. Kwa hiyo mimi ni mwanachama na mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Okay.
Ni bosi kabisa mkubwa.
Okay, baada ya haya, nini mustakabali wako wa kisiasa ndani ya ACT na vipi safari yako ya kutaka ubunge kupitia ACT?
Na watu wengi wamekuwa wakiniuliza hilo. Mimi kwa sababu naheshimu demokrasia na taratibu, siamini kama kuna mahala nimekosea. Msimamo wangu uko pale pale. Nasubiri kura zetu za maoni za jimbo la Kibamba zikiitwa, kwa sababu nilijaza fomu, nilirudisha fomu, nililipia fomu yangu, ninazo haki zote za kwenda kugombea.
Okay.
Kwa hiyo wanachama wenzangu na viongozi wenzangu wengine wa jimbo la Kibamba, wao ndo wenye maamuzi. Watanipendekeza kuwa mgombea au watanichinja. Kwa hiyo mimi msimamo wangu uko pale pale, na bado nia yangu ya kugombea jimbo la Kibamba kupitia chama changu cha ACT Wazalendo iko pale pale.
Pale pale.
Hivi ni kanuni peke yake au ni kwa sababu ni Mpina?
Sio kwa sababu ni Mpina, ni kanuni, ni kanuni. Na pia tujiulize tu kikawaida, Baba umenizidi umri kidogo, si ndio? Kiungwana tu. Ndani ya chama tuna watu imara.
Akina Dorothy hao.
Watu ambao wamekipigania hichi chama usiku na mchana.
Ndio.
Watu ambao hichi chama kina jasho na damu zao. Si dharau dhidi yao kuleta watu wapya waje wagombee, si matusi kwa chama. Tukubaliane mimi na nyinyi.
Inawezekana ni wapya lakini wako ndani ya muda ambao kwa mujibu wa kanuni upo. Lakini kwamba umesema hawapo.
Hawapo. Hawapo na nimekupa usome, umeona?
Ndio, ndio.
Hawapo. Pia ni dharau, yani haiwezekani umfukuze mtoto wako alale nje, alafu umchukue mtoto wa jirani alale ndani. Ni ukatili wa kiasi gani?
Kwa hiyo ni kama vile Mpina anakuja kuwavuruga au ikoje? Tafsiri yake ikoje?
Msimamo wa chama kwamba unaenda kuvurugika au unaenda vipi?
Inawezekana sio wa chama, lakini kwa baadhi ya watu ambao wanaona kwamba sio sawa.
Sasa mimi siwezi kutoa msimamo wa chama. Lakini mimi kwangu naona Mpina anaweza kutuvuruga na anaweza kuturudisha 2020. Na baada ya manake Mpina amekuja kututumia. Ana machungu, ana makovu, ana hasira, katafuta jukwaa la kuja kutemea nyongo zake, na sisi tunakubali kutumika kizembe.
Unahisi akishindwa hii mission yake anaweza
Anarudi CCM. Membe alirudi CCM hakurudi.
Alirudi.
Lowassa alitikisa nchi, tunakubaliana. Baada ya yote alirudi CCM hakurudi.
Alirudi.
Kwa nini tuendelee kutumika? Kwa nini tujenge taasisi kwa uchungu kwa muda alafu tuiache tu watu waje kufanya ndio majukwaa yao ya kufanyia kutolea hasira zao? Yaani kama mimi nimegombana na wewe leo niende kumtumia dada pale kuja kukushambulia wewe. Kwa hiyo sisi tusikubali kutumika, chama changu kisikubali kutumika, na ili tupate credit kwa Watanzania ni lazima Mpina aondolewe kwenye nafasi hiyo ya kugombea urais.
Kama ungekuwa nje ya chama ACT Wazalendo na kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukifuatilia mambo yalikuwa yakiendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi kati ya chama chenyewe na Luhaga Mpina, Na hatua hii ambayo imejitokeza sasa ya kutoka huku kwenda huku na kutaka nafasi ya juu, kama ungekuwa nje ya chama, si ACT peke yake, pengine hata CCM, ukawa tu ni mtu ambaye unafuatilia siasa, nini ambacho ungeweza kumshauri Mpina?
Mimi ningepaswa kumshauri Mpina atulie, sababu kwenye maisha hizi kupanda kushuka, mitikisiko ni vitu vya kawaida. Sasa utakapopata mtikisiko, busara ya kawaida inatuongoza utulie. Ukitulia utapata jibu sahihi. Mpina anaenda kukosa na kupoteza hiyo heshima anahisi anayo, kwa sababu hapa kanuni zinamuondoa, si ndio? Si watu watamuona anaendelea kuonekana ni mtu wa ajabu, ataendelea kuonekana hatakiwi kila mahala. Lakini kama busara yake ingemuongoza kutulia, akasubiri upepo upite, huenda angeendelea vizuri tu na chama chake. Sababu ni vitu vya kawaida, hizi ups and down ni kawaida kwa binadamu. Kwa hiyo mimi ningekuwa siko kwenye siasa na napata nafasi ya kumshauri, mimi ningemshauri atulie.
Kama angeingia mwezi wa pili wa tatu, singekuwa na haya ya kuzungumza, si ndio maana yake?
Kanuni zingekuwa zinambeba. Yaani kama angekuwa amejiunga na chama mwezi wa kwanza, mwezi mmoja kabla, hata mwezi wa tatu tu, mimi nisingekuwa na la kuzungumza kwa sababu kanuni zingekuwa zinambeba.
Mwezi mmoja kabla.
Labda tungejiuliza tu falsafa ya chama anaijua, au tungekuwa tunajiuliza tu hayo maswali, lakini kanuni ya msingi kabisa ile ilikuwa inafanyaje? Inambeba.
Nibeba, okay.
Yeah.
Apije asubuhi hapa tulikuwa tunaongea na Sam wakati anapita pita kwenye magazeti, tukapiga story moja hivyo tukasema huenda siku hizi kuna mabadiliko kidogo. Mtu anaweza kawa kwenye chama A lakini anataka kuingia chama B. Kwa hiyo unakuta chama A ana kadi kama 3 au 4, lakini anawaambia wale viongozi, bwana, sasa hivi usinitangaze kama niko kwenye chama hiki kwa sababu ninataka nimalize kwanza mambo yangu vizuri, niondoke vizuri kwa heshima. Sasa huenda Mpina alikuwa na kadi tayari ya wanachama wa ACT. Hili mimi na wewe hatulijui, PJ. Kwa hivyo nataka kuuliza, je, kama wakarudi kwako kwambia tayari alikuwa ni mwanachama lakini hakutaka kuyaweka wazi kipindi hicho?
Haiwezekani. Hakuna sheria hii ya vyama vya siasa inayomruhusu mwanachama au mwananchi kuwa mwanachama wa vyama viwili kwa wakati mmoja. Haipo. Kwa hiyo unapochukua kadi ya chama cha ACT Wazalendo, maana yake automatically ule wanachama wako wa mwanzo umefanyaje?
Unaisha.
Umekufa. Sasa na kama unaenda kugombea, vyama vyote huwa vinadai namba za kadi na wanaiangalia kadi yako ina uhai, kwa maana unalipia zile ada za wanachama. Huo ni taratibu wa vyama vyote.
Vyote.
Kwa hiyo tarehe 28 ni juzi tu hapa, si ndio? Katoka kukatwa kwenye kura za maoni. Manake wakati anajaza fomu yake, alijaza na namba yake ya kadi kumuonesha kwamba yeye ni mwanachama. Sasa anawezaje kuwa hata wakitaka kudanganya kwa namna hiyo, haiwezi.
Alikuwa huku na huku.
Kwa hiyo ni lazima alilipia wanachama, alikuwa mwanachama. Kwa kama alilipia wanachama, manake kama huko alichukua hata mwezi wa kwanza kwa kujiandaa, manake kama alilipia kadi yake tena ya CCM, manake automatically yeye alijirudisha CCM. Kwa sababu hakuna sheria inayomruhusu Mtanzania mwananchi yoyote kuwa na wanachama wa kadi mbili, haupo.
Okay. Kuwa na chama kadi mbili. Mbili. Okay. Kwa hiyo Mpina angekuja akasema mimi pengine sitaki urais, nataka kugombea ubunge. Nafasi hiyo unadhani katika kanuni zenu ingempa nafasi au kibali?
Haimpi, zinazungumza hapa wazi.
Aha. Kwa hiyo pia ingetakiwa mwezi mmoja.
Na hata hizi kanuni mpya za uchaguzi wa ndani ya chama, acha hizi za kudumu za uchaguzi wa serikali, za uchaguzi wa ndani ya chama, hii kanuni mpya ya 2024 inamtaka ili mtu uwe mgombea ubunge au diwani au uongozi wowote wa ndani ya chama, manake uwe na siku 7, uwe mwanachama siku 7 kabla ya mchakato kutangazwa.
Yeah.
Sasa sisi mchakato wetu umetangazwa tarehe 18 ya mwezi wa 4. Huoni kwamba bado Mpina inamtoa?
Bado yuko nje.
Sababu Mpina bado yuko CCM alikuwa. Kwa sababu hata wakisema wanatumia hiyo kanuni nyingine, still haimfavor Mpina, inamtoa. Kwa kanuni zote mbili zinamkataa Mpina.
Monalisa, sasa kama haya yote yanayotokea na chama hakitachukua hatua pengine kwa kufuata hizi kanuni ambazo kimsingi tumezisoma hapa kwa pamoja na mtazamaji pia na mdau ameweza kuzisikia, chama kisipochukua hatua utafanyaje?
B. Mlezi na msimamizi wa vyama vya siasa ni msajili wa vyama vya siasa. Na ndio maana kama ulibahatika kuona barua yangu niliyomwandikia katibu mkuu, nilimweka nakala kwa msajili wa vyama vya siasa, nakala kwa tume ya uchaguzi, kuwaonesha kwamba tume waone kwamba kuna kanuni hizi zimevunjwa, zimevunjwa.
Zimekiukwa au zimevunjwa?
Kwa na msajili nimempa barua.
Kwa hiyo mimi nimejipa muda tangu tarehe 15 ndo barua yangu imepokelewa rasmi na sekretari wa katibu mkuu. Kwa hiyo tarehe 15 mpaka kesho zitakuwa ni siku nyingi sana nimewapa. Kwa sababu kwenye kipindi hichi cha uchaguzi siku zote ni siku za kazi tukiwa kwenye uchaguzi. Kwa tangu Ijumaa nilivyowapa barua Tarehe 15 mpaka kesho ni siku nyingi zaidi nitakuwa nimewapa, si ndio?
Ambayo ni tarehe 15.
Kwa hiyo mimi Jumatano nitaandika barua kwa ambaye ndo mlezi sasa wa vyama vya siasa, ambaye ni msajili wa vyama vya siasa.
Yeah.
Nitamwandikia barua msajili wa vyama vya siasa. Kwa msajili wa vyama vya siasa nitasubiri majibu yake na busara yake itamuongoza nini.
Hiyo ni ya kumkumbusha kupata majibu.
Nitamwandikia sasa nini nimeona na nitamkumbusha kwamba kopi nilimpatia.
Kwamba pengine hujaiona, sasa nakukumbusha.
Sasa nakukumbusha kwa kumwandikia, yes.
Nakukumbusha tena. Okay. Ni ujumbe gani ambao unapenda kuwapa wanachama wapiga kura wanaoshangaa kwa nini ni mjumbe kama wewe unapinga uamuzi wa chama hadharani?
Napinga uamuzi wa chama hadharani kwa sababu nakinusuru chama changu. Ninakinusuru chama chetu. Na ninafanya hivi kwa wivu na mapenzi makubwa kwa chama changu. Kwa sababu itakuwa ni aibu kwa chama kama chetu tunachojipambanua kusimamia demokrasia na misingi ya chama chetu kwenda mgombea urais akainguliwe na tume. Yaani kwamba sisi tumeshindwa kujisahihisha ndani. Kwa hiyo mimi nakinusuru chama kupata aibu na nakitakia chama changu mema, na itatupa, kama nilivyosema, itatupa credit pia kwa wapiga kura, kwa sababu watu wanaona wapinzani sisi ni kama watu ambao tunatumika tu. Sababu huwezi kumtoa mtu anayetoka CCM aje kugombea kwako. Manake wewe manake unawaambia nini umma kwamba wewe hutoshi, nyinyi ndani mwenu hamna watu sahihi, au unatoa tafsiri gani kwa umma ambao ndio wapiga kura? Kwa hiyo tukimuondoa Mpina, naamini tunaenda kufanya vizuri zaidi na tutakipa heshima chama chetu.
Unafikiri CCM kwa upande mmoja watakuwa pengine wamechukizwa au hawajafurahia Mpina kuingia huku kwenu, kwamba hawa ACT mbona sasa kama vile wamemkaribisha mgeni ambaye huku tumemkataa?
Sasa sisi na CCM tunahusiana nini?
Ghafla ghafla.
Yaani hata wao wakichukia wakifanyaje, sisi havituhusu. Kama wanachuki wanachuki zao. Mimi sifanyi kwa sababu ya CCM, sifanyi kwamba nimetumika kama wanavyosema huko mitandaoni, maana naona wananipa kila aina majina. Mimi nafanya kwa ajili ya kukinusuru chama changu na mapenzi makubwa na chama changu. Turudi tujisahihishe, tuweke mgombea anayekidhi vigezo.
Kuna vipengele nimeviona viwili hapa, Monalisa Samani na Sofia wamesema kuhusiana na hizo sifa kama sikosei. Kipengele cha 4, wagombea urais viongozi wa chama katika ngazi ya taifa. Ya kwanza tulishaizungumza kwamba hayo ndio mjadala wetu ulikuwa hapa kwamba awe mwanachama wa ACT Wazalendo kwa muda usiopungua mwezi mmoja kabla tarehe ya mwisho ya uteuzi wa wagombea wa chama. Hiyo tulishaizungumza sana. Kuna kipengele cha pili, hapana, ni cha 3 na cha 4 kwamba awe tayari kutangaza mali binafsi na vyanzo vyake kabla ya kuteuliwa kugombea kwa kufuata utaratibu ulioainishwa katika sehemu ya 6 ya nyongeza ya kwanza ya katiba ya ACT Wazalendo. Sawa eh? Alafu ya 4 inasema awe ni mtu alithibitika kuielewa itikadi, falsafa, misingi na sera za ACT Wazalendo na aoneshe utayari wa kuisimamia na kuiishi. Kwenye hivi vitu viwili, cha kwanza ni kwamba una uhakika pengine alishatangaza mali zake binafsi?
Hajatangaza.
Hajatangaza, okay.
Kwa sababu ili itangaze mali ni nyinyi mngekuwa mna taarifa. Si tunawatangazia waandishi wa habari, waandishi wa habari wanapeleka kwa umma, si ndio? Kwa hiyo nyinyi ni wa kwanza kujua kwamba huyu mtu alifanya au hakufanya.
Okay, sawa. Alafu hiki cha 4 sasa, awe ni mtu aliyethibitika kuielewa itikadi, falsafa, misingi na sera za ACT Wazalendo na aoneshe utayari wa kuisimamia na kuishi. Hapa tunampimaje?
Msikilize hata akisalimia kwa salamu ya chama tu. Tuachane na kama salamu ya chama ni fupi, ni ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho. Hawezi kuisema. Ataweza kuwa anaijua falsafa hiyo, hatuwezi kumpima. Anaweza akaisoma kwa sababu si ipo kwenye katiba. Mtu yeyote anaweza kuichukua akaimeza akaisoma, lakini tunampima ile kwenye hadhira, anasalimiaje kwa salamu yetu ya ACT Wazalendo.
Huenda ni hofu labda anakuwa nayo kwa mara ya kwanza katika chama hicho.
Hawezi. Kwa nini tukaribishe watu wenye hofu?
Sawa.
Haya.
Kuna kitu nilikuwa naangalia hapa samani Sofia, hapo hapo.
Okay.
Kuna nafikiri ni majuzi hapa tuliona pia kamanda mstaafu wa jeshi la polisi mzee wetu mzee Jamali Rwambo naye aliingia na akaingia katika kinyang'anyiro cha ubunge, kama sikosei ilikuwa ni Temeke au Mbagala.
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 Yeye hana utofauti na Mpina,
Anao. Anao.
Kwa nini?
kwamba na yeye pia amekiuka.
Naye amekiuka. Yaani hii kanuni wala haitakiwi uwe na double standard, si ndio?
Maana nimeona hapa
Hii kanuni ni hii hii. Ni hii hii. Itakayomuondoa Mpina itamuondoa na yeye. Kwa hiyo watu wa Mbagala wasipoona haja ya kumwekea mapingamizi na kumuondoa, watakuwa wanajikosea wenyewe.
kwa sababu hapa naangalia kwenye Mwananchi walitoa kwenye ile update zao, wanasema Rwambo wajiunga ACT Wazalendo wakabidhiwa kadi ya wanachama.
Yeah.
Ilikuwa ni Agosti 5. Na wanasema aliyekuwa kamishna wa jeshi la polisi Jamal Rwambo leo Jumanne Agosti 5 amejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Rwambo amekabidhiwa kadi yake wanachama na kiongozi wa chama Doris Tem. Sawa eh? Lakini ukiangalia sasa hapa kidogo naona Mwanahalisi Digital wakawa wameandika, wanasema kamishna mstaafu wa polisi ajiunga na ACT Wazalendo. Lakini siku chache baadaye tukaona ameingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge ambapo anasema alipokelewa ACT Wazalendo tarehe 5 ya mwezi wa 8 kama mwanachama mpya baada ya kuhama CCM.
Kwanza
Tarehe 16 mwezi wa 8 akaongoza kura za maoni kwa watiania wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Mbagala. Ina maana kwamba tarehe 5 mpaka tarehe 16 kuna difference ya siku ngapi? Siku 11. Ina maana ndani ya mwezi alikuwa hajafikisha, si ndio? Akawa tayari amechukua.
Ubunge na udiwani ni kwa hizo kanuni mpya si ni siku 7.
Ni siku 7 eh?
Lakini pia hata hivyo bado inamuondoa. Mchakato umetangazwa, mchakato rasmi umetangazwa na katibu mkuu tarehe 18 ya mwezi wa 4. Huyu kajiunga kwenye chama tarehe 5 ya mwezi huu wa 8. Kwa hiyo mchakato umeshatangazwa tayari. Kwa hiyo wanaotakiwa, kwa sababu huo si mchakato wa ndani ya chama, wanaotakiwa kumwekea pingamizi ni wanaogombea naye, kwa sababu wapo watu Mbagala walikuwa wamejiandaa kugombea. Kwa hao wakiona wanamwachia, wao watakuwa wameamua kuvunja.
Na walikuwa ni 18 wakabaki 7 kwenye mchakato wa huko Mbagala. Kwa maana hiyo Monalisa, ina maana kwamba mna watu wengi wa aina ya kina Mpina na kina Mzee Rwambo ambao pia wameingia na kuonekana hawajana.
Wamejitahidi.
Ni hao watu wawili tu ndio wameingia na kutaka kugombea.
Wawili.
Okay.
Huoni haja Monalisa ya wananchi sasa au wanachama kupewa hizi kanuni, kukaa nazo, kuzisoma na kuzielewa, ili inapofika kipindi cha uchaguzi ama cha kugombea waweze kuwa na uelewa wa kutosha wa jinsi gani wanaweza wakawakubali au kuwakataa wale ambao wanaingia kuwania nafasi mbalimbali?
Hizi kanuni zipo, lakini shida pia ipo kwetu sisi Watanzania. Watanzania wote tuna shida ya kusoma. Yaani mtu ni wavivu mno kusoma. Kwa hiyo hizi kanuni zipo wazi, si ndio maana hata mimi ninazo. Kwa hiyo ni watu tu ni wavivu. Kwa hiyo hili nadhani litawafanya kila mtu akiwa anataka kugombea apitie kanuni, au kama hana aombe chamani pale, aombe kanuni, ajipime anatoshana na kanuni.
Afunguke. Au vipi? Haya basi, mtazamaji wa Clouds 360, tumezungumza hapa vizuri na Monalisa Joseph Ndala, katibu uenezi ACT Wazalendo Dar es Salaam. PJ, naomba turuhusu tukapate ujumbe mfupi, alafu tutakuja kuendelea na mambo mengine.
Naam. Sawa sawa. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Kuna kitu ambacho tumekikwepa hapo pengine hatujakutendea haki.
Hapana, hapana.
Basi tutasikiliza pia upande wa pili wa viongozi wa juu sasa.
Sawa, sawa.
Wanasemaje ili tuweze kuibalance vile story.
Sawa.
Kila la heri Monalisa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Kwako Ezra.